Karibu sana, karibu sana upate unyama zaidi. Kumbuka hii ni channel yako ya Starbit Music, channel ambayo inakuja kwa kasi zaidi, ambayo inakupa vile vitu ambavyo wewe unaweza ukajifunza, na maanisha technology ambayo ipo kamili zaidi. So kumbuka kusubscribe channel yetu Starbit Music ili uweze kupata update nyingi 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 zaidi. So leo somo ambalo tunaenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza uka restore document yako ambayo tayari uko umeshaifuta. Kitu cha muhimu sana kwa beginner, ni kitu cha muhimu sana. So mfano mimi nitaenda kwenye recycle bin, kisha enda kwenye recycle bin, kwamba nina kitu hichi hapa, kuna Wondershare MirrorGo, hii kitu nimekifuta, so nahitaji nikirudishe kipo kwenye recycle bin. Then step ya pili nitakachokuwa nakifanya, unaweza kuwa umefuta application au umefuta kwa mfano video stream, kuna folder, kuna hii hapa, kuna hii ni document PDF. So naweza nikachagua nirudishe kitu gani. So let's say labda nataka nirudishe hii hapa, inaitwa Nandembo FDC. So na click right, unaweza uka click right au uka click right click, then utachagua neno restore kwenye option yako, then imepotea hapa, ionekani. So nitarudi huku kwa sababu nilikuwa nimeitoa katika desktop, nitaiangalia hapa, nimekuta hii hapa imesharudi. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya katika kurudisha vile vitu ambavyo tumevifuta vipo kwenye recycle bin, kuvirudisha tena katika mahali pake kama ulikuwa umefuta kimakosa. So ili uweze kupata updates nyingi nyingi na zaidi, basi ni vizuri uweze kunifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube ya Starbit Music, uweze kupata hizi updates nyingi nyingi zaidi za technology, uweze kujifunza, uweze kupata kitu katika channel yangu na hata katika channel zingine. Kumbuka naitwa Charles.